Mwanamke mchawi anamtoa kafara mtoto wa watu ili kumfufua mumewe. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha yako kama marafiki. Marafiki ndo watu ambao wanaweza kukufanya ukafanikiwa ama ukafeli. Unatakiwa kuwa makini sana unapochagua marafiki. Alafu kumbuka, sio kila mtu anatakiwa kuwa rafiki yako. Wengine wafanye kuwa washikaji tu. Kuna watu wengi walifeli kwa sababu ya marafiki na kuna watu wengi walifaulu kwa sababu ya marafiki hao hao. Ukitazama movie utaelewa ni kitu gani ambacho namaanisha. Here we go. Here we go. Huyu jamaa anaitwa Alex na kazi yake ni ufundi seremala. Ujuzi wake aliupata VETA, na ndio maana serikali inasisitiza vijana, nendeni VETA ili mje kuwa mafundi seremala, ili muwe na ujuzi wa kutengeneza stuli pamoja na vibubu vya kufichia pesa. Alex yuko hapa na mwanaye anamwambukiza ujuzi ili hata siku moja ikitokea maisha mimpige basi asife njaa. Huyu mwanaye jina lake anaitwa Tony. Mara mamake Tony akaja anasema, we Tony, unafanya nini hapa? We tangia lini umeanza kuwa fundi? Hebu toka nenda kule ukafanya homework. Tony akaondoka, lakini akawa amemaindi. Anaona kama vile mama yake anambania asije kuwa fundi seremala, na wakati serikali imesisitiza kwamba vijana waende VETA ili waje kuwa mafundi seremala. Kwa hiyo mama Tony anapinga juhudi za serikali. Ana hatari huyu. Huyu bibi anaitwa Mary. Kumbe amemwambia mwanae aondoke ili apate nafasi ya kunyanduana na mumewe. Miemko imempanda mpaka sehemu za ndoa zinatetemeka. Ana ugwadu. Tony badala ya kwenda kufanya homework kama ambavyo ameambiwa na mama yake, Yes akawa anachezea kile pale kitoi cha ndege, akarusha toi ikaenda kunasa juu ya paa la nyumba. Sasa shughuli ikawa kwenye kwenda kuchukua toi yake. Anawaza afanyeje, akapata wazo la kwenda kuchukua ngazi akapanda juu. Huku ndani mambo yanazidi kuchemka, mume na mke wanazidi tu kupanga gia na kuzipangua. Tony ameshapanda juu sasa, anahangaika kuweza kuchukua toi yake. Sehemu aliyopo ni hatari na inateleza, hakuna sehemu yote ile ambayo anaweza akashika. Ili ananyosha mkono ili aweze kuchukua toi akateleza, akabaki ananing'inia, anataka kuanguka. Akawa anapiga kelele, babake akasikia zile kelele akatoka chapu. Anashangaa kumuona mwanae akiwa na mgeni. Kumbe huyo hapa mgeni ndo ambaye amemsaidia mtoto wake kumtoa pale juu ambapo alikuwa ananing'inia. Alex akamshukuru mgeni kwa kumsaidia mwanae na kisha akamkaribisha mgeni na kumwambia kwamba wakaongelea kule ndani kwenye karakana yake. Mgeni anajitambulisha kwa jina la Victor. Anasema kwamba anajihusisha na mambo ya ujenzi wa barabara. Anasema kilichomleta hapa ni kutaka kununua ardhi ya Alex. Wanataka wapitishe barabara eneo hili hapa, lakini Alex anakataa. Anasema kwamba yeye hauzi ardhi. Victor baada ya kuambiwa kwamba ardhi haiuzwi, akaaga na kuondoka zake. Leo hii hapa nyumbani wametembelewa na huyo hapa bibi ambaye anafahamika kwa jina la Keti. Huyo hapa Keti ni rafiki wa Mary. Urafiki wao umekuwa ukiongezeka siku baada ya siku. Mary akaanza kumwamini sana Keti, akaanza kumwambia siri zake kibao bila hata kujua kwamba anamkaribisha shetani kwenye nyumba yake. Ni siku nyingine tena, asubuhi na mapema, Mary anampeleka mtoto wake shule. Mary akiwa maeneo hapa ya shule anakutana na yule bwana ambaye anajiita Victor, anayetaka kununua ardhi. Victor anamwambia Mary kwamba akamuulize mume wake kwamba anataka kiasi gani cha pesa ili aweze kukubali kuiuza ile pale ardhi. Akapewa na dokumenti ili akampatia mumewe, kama atakubali basi aweze kusaini. Mary akazipokea zile dokumenti na kusema ngoja nikamjaribishe, kama atakubali sawa. Alex yupo tu nyumbani anaendelea na mitikasi yake. Amebeba mbao anataka aanze kutengeneza vistuli pamoja na vibubu vya kufichia pesa. Watu wengi wamempatia oda aweze kutengenezewa vibubu pamoja na vistuli. Hivyo anataka kukamilisha oda za watu. Kwenye hii hapa mashine ambayo anaitumia kuchania mbao, kuna sehemu hapo inaonekana kama ina nyufa hivi na muda wote ule inaweza kakatika, alafu ndio hivyo tena bwana Alex hajui chochote kile ambacho kinaendelea hapa. Hii inaweza ikawa tatizo baadaye. Mary yupo njiani anarudi nyumbani. Alex akawasha mashine ili aanze kuchana mbao. Ile sehemu ya mashine ambayo ilikuwa na ufa ikameguka na kipande kikaluka na kwenda kumkata Alex kwenye shingo. Alex akaanguka chini. Mary naye ndo anafika. Amekuja kumpatia mumewe zile pale dokumenti ambazo amepewa na Victor ili kama atakubaliana na ombi ambalo ameliomba Victor basi aweze kusaini mkataba. Anatazama anashangaa kuona mwili wa mumewe umejilaza sakafuni. Hakuamini anachokiona kwa macho yake. Kwanza hata zile pale dokumenti ambazo alikuwa amezishika akaziangusha chini. Anamwamsha mumewe lakini haamki. Anasema, mme wangu amka, amka mme wangu, amka. Nini kimekupata mme wangu? Mbona asubuhi ninavyoondoka nimekuacha mzima kabisa? Amka, amka mme wangu.
Ehe Mungu, kati ya pigo umeniweza ni hili baba, umemchukua mme wangu.
Mary alilia sana kwa sababu ya mme wake, lakini machozi yake akamsaliti ya kumsaidia chochote kile. Ndio hivyo tena, Alex ameshaenda, hawezi kurudi. Ni mwezi mmoja baadaye, Keti amekuja tena hapa nyumbani kwa Mary, lakini awamu hii hapa amekuja kimkakati zaidi. Ukimtazama hivi unaweza ukasema ni mtu mwema balaa.
Hata kikudanganya kwamba uwaga nenda kupiga stori na Yesu, mbona uweze kukataa? Maana ana muonekano fulani hivyo kisabato unaonyesha kabisa kwamba huyo hapa ni mtu mwema. Kumbe alichokuja kukifanya Wamwini kuhakikisha kwamba Mary anakuwa chizi kwa kumwekea madawa kwenye kinywaji, na ameshamwekea tayari kwenye hiki hapa kinywaji ambacho anakikunywa saizi. Haya hapa madawa ambayo amemwekea ni hatari balaa, maana yenyewe uwaga inafanya kazi kadi ya siku ambavyo zinazidi kwenda. Utashangaa tu siku mtu amechanganyikiwa moja kwa moja amekuwa chizi, mara kaweka chupi kichwani anakimbia. Mary akiwa amekuja hapa shuleni kumchukua mwanae Tony, anakutana tena na Victor. Victor anampa pole bibi Mary kwa kuondokewa na mumewe. Mary hakutaka pole ya Victor. Anasema umekuja hapa kufanya nini wewe? Na umejuaje kuhusiana na kifo cha mume wangu? Wewe lazima ndo utakuwa umemuua mume wangu, nataka uchukue ardhi. Mary mzuka ukampanda akaanza kupayuka kwa nguvu, kila mmoja anasikia. Huyu bibi lazima atakuwa Mnyakyusa tu, maana Wanyakyusa na makao makubwa ni hatari. Akiongea mtaa wa kwanza mpaka mtaa wa saba kule wanasikia. Victor amebaki anashangaa tu, anajiuliza imekuwa haya tena. Leo hii ameyakanyaga kwa Mnyaki. Jioni hii hapa Mary anapata ugeni wa watu wawili. Watu hao hawafahamu ni akina nani. Wanajitambulisha kwamba wenyewe ni ndugu wa marehemu mume wake. Huyo hapa mama anasema yeye ni mama wa marehemu Alexi, na huyo hapa kijana anasema yeye ni mdogo wa marehemu Alexi. Mary kapigwa changa na kweli ameamini. Akawakaribisha wageni hao ndani. Watu hao hapo wametumwa na Keti yule pale rafiki wa Mary waje kumuua mtoto. Wanasema siku zote adui wa mtu atoke mbali. Ni yule rafiki yako ambaye unacheka naye na kula naye ndo ambaye anaweza kaanza kufanyia mambo ya ajabu. Na ndicho ambacho kimemkuta leo hii Mary. Tangia wageni hao hapo walipofika hapa nyumbani, Tony amekuwa ana furaha kabisa. Ni kama vile ana pepo la utambuzi ambao limemuonyesha kwamba watu hao hapa si wazuri kabisa. Na mara nyingi amekuwa akimwambia mamake kwamba wafukuze hao hapo watu waondoke waende kwao. Lakini mamake amekuwa akimpuuza kwa sababu ni mtoto. Zile dawa ambazo Mary aliwekewa na rafiki yake kwenye kinywaji tayari zimeshaanza kufanya kazi. Ameshaanza kuona malualua muda wote ule, kuanzia sasa anaweza kuwa chizi. Kila siku wanawaambia watu, shetani akiamua jambo lake huwa ashindwi, wenyewe wanabisha. Haya, angalia sasa kilichomkuta Mary. Kuna siku hiyo Mary alipagawa, akachachawa, akazima, akapelekwa hospitali. Akiwa huko hospitali, mtoto akawa amemwacha na wale pale wageni. Yesi ajua anahisi kwamba wale pale wageni ni watu wema. Jaribio la kumuua mtoto likaanza. Huyo hapa jamaa akamuita mtoto kule kwenye karakana ya babake. Anamwambia mtoto eti afungue mashine ambayo ilikuwa imekatika. Mtoto wala kuleta kipingamizi, akasogea na kuanza kufungua mashine. Wakati huo jamaa limetegesha kidole pale kwenye swichi. Anataka awashe swichi ili mtoto akatike katike mikono. Da, kweli Mungu atupi roho mbaya, asema tunazipandikiza tu wenyewe. Lakini Mungu sio Athumani wala mzee Makomeo. Ili anataka tu kuwasha swichi. Kuna gari likawa linasikika nje. Jamaa akasita kuwasha ile pale swichi. Akaenda dirishani kuangalia iwapo gari iliyokuja ni ya nani. Na hiyo ndo ikawa pona pona ya mtoto. Kumbe gari ambayo imekuja ni ya Victor yule pale mnunuzi wa ardhi. Amekuja kumuulizia mama yake Tony. Anaambiwa kwamba yuko hospitali. Mzee alipomtazama huyo hapa jamaa pamoja na yule pale mama, kuna kitu fulani hivi akaona kama kipo sawa hivi, akaaga na kuondoka zake. Madaktari baada ya kufanya vipimo katika mwili wa Mary wakagundua kwamba katika mwili wake kuna madawa hatari ambayo huwaga yanaharibu akili ya binadamu na kumfanya awe kama chizi vile. Wakampambania na kuweza kufanikiwa kuyatoa, wakamruhusu pia arudi nyumbani. Jaribio lingine la kumuua mtoto ni siku ambayo mtoto alienda ziwani kuvua samaki. Ni huko ndiko jamaa akaamua kumfuata mtoto na kumsukumizia kwenye maji ili afe, lakini bahati nzuri akaja kuokolewa na mama yake. Wakati huo mtoto yupo hoi bin Tahaban, anataka kumwaisha hospitali, hawapo wageni wameficha ufunguo wa gari na wamemshikia pia visu, hamna kuondoka wala kwenda popote pale. Anaangalia simu haioni na yenyewe pia wameshaificha tayari. Akaona sasa hapo wananizoea vibaya, wananiona kama vile matako yao. Kuna mkasi ulikuwa hapa juu, akauchukua na kumsimika mama kifuani, mama kafa hapo hapo. Unaleta mazoea na sura na chunusi kama chenga chenga za bagia. Rest in peace, huwezi kubakia. Akambeba mwanae na kwenda kumficha kwenye gari. Yule jamaa alikuwa ameondoka. Sasa anarudi anamkuta mamake amededi. Jamaa akalia kwa uchungu baada ya kuona mamake ndio hivyo tena yupo duniani. Jamaa akabeba shoka na kuanza kumuinda bibi Mary. Alivyomuona mpambano mkali ukazuka. Yakawa mambo si mambo, ikawa pata shika chupi kuchanika. Mary akachomoa mkasi kwa huyo hapa mama na kumchoma jamaa mguuni. Jamaa akaanza kulia akiugulia maumivu makali. Akakimbilia nje na kumfungia jamaa mlango. Jamaa akawa anateketea ndani kwa moto. Kesho yake Mary akakamatwa na polisi na kushtakiwa kwa mauaji ya watu wawili. Wakati huo mwanae amebaki na Keti, kwa hiyo atakuwa anakaa naye. Mary akiwa gerezani akatembelewa na Victor. Kumbe Victor alikuwa anafanya upelelezi kuhusiana na wale pale wageni wa Mary. Kilichomleta hapa sio ardhi, bali ni kumfumbua macho bibi ili aweze kujua kuhusiana na wale pale wageni wake. Anasema kwamba wale pale wageni ambao walikuwa wamekaribisha pale kwake hawana uhusiano wowote ule na marehemu mume wake.
Mama wa marehemu pamoja na mdogo wa marehemu walishafariki miaka 10 iliyopita huko, na picha ya mazishi yao ni hii hapa. Mary ameshajua ukweli kwamba wale watu walikuwa na muadaa tu. Victor akamwahidi Mary kwamba atamsaidia kuweza kumaliza hii hapa kesi yake. Majira ya usiku Mary akatoroka gerezani na kumpigia simu Victor kwamba akamchukue na gari. Bwana Victor akaja kumchukua na wakaelekea nyumbani kwa Keti kumbeba mtoto. Wanafika nyumbani kwa Keti hamna mtu. Wanaangalia mezani, wanaona kuna karatasi ambayo imechorwa mchoro wa sehemu ambapo wameelekea. Wakawasha gari wakaelekea huko. Kumbe Keti amekuja huku na mtoto wa watu kwa ajili ya kumtoa kafara. Maeneo haya ni vilinge vya kichawi ambapo ukitaka kumtoa mtu yote ule kafara basi unapaswa kuja huku. Mume wa Keti alishafariki miaka 3 iliyopita. Mganga akamwambia kwamba akitaka mume wake aweze kurudi basi lazima mtafute mtoto ili aweze kutolewa kafara. Keti akaona sasa kuna haja gani ya kutafuta mtoto wakati mtoto tayari niko naye. Sinambeba tu huyu huyu. Victor na Mary wakiwa spidi na gari yao wakapata ajali ya gari. Mtoto amekatwa mkono na damu zinatoka. Sasa hapa majini pamoja na mizimu inatakiwa kuja kuchukua kafara yao. Mary akichelewa tu kufika, basi mtoto wake anafariki. Walipata ajali lakini wamefanikiwa kutoka wazima. Sasa wanaelekea kule ambapo yuko Tony pamoja na Keti. Wanafika wamuone Keti. Keti tayari ameshajificha. Mary akawa anashughulika na mwanae, alafu Victor yuko anamtafuta Keti. Keti akamvizia Victor na kumpiga na kitako cha bunduki. Victor akazima hapo hapo. Keti akiwa ameshikilia bunduki yake anakuja kumweka kati Mary. Anasema utulie hapo hapo. Huyo mtoto wala usimchukue, nataka nimtoe kafara. Mwache atulie hapo hapo. Nilikuwekea madawa ili uwe chizi nichukue mali zako zote, lakini imeshindikana. Nitahakikisha kwamba ili hapo uweze kulipangua, lazima tu lifanikiwe. Huyu mtoto wako lazima nimtoe kafara. Mary akaona liwalo na liwe tu. Akawa anataka kumchukua mtoto ili aondoke naye. Keti anasema we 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 we, unataka ufanye nini? Akamsogelea na kumtandika na kitako cha bunduki akazima hapo hapo Mary. Mara mishumaa ikazima. Mizimu inataka kuja kuchukua roho ya mtoto. Mary akiwa amelala hapa chini akakumbuka kwamba kitu pekee ambacho kinamwathiri Keti ni ile pale sauti ya mivunjiko ya kioo. Akaokota jiwe na kurusha kwenye kioo. Kioo kikavunjika. Keti akaangusha bunduki na kuanza kupiga kelele huku ameshika kichwa. Analia kwa maumivu makali ambayo anayapata. Na hii ni baada ya kile kioo kupasuka. Ukiacha makonzi, kitu kingine ambacho wachawi wanaogopa ni kioo. Mary akachukua bunduki na kumfyatua Keti na kisha akamchukua mwanae. Bwana Victor kumbe hakufa, alizimia tu. Akainuka wakajipakia wote watatu kwenye gari na kwenda zao nyumbani. Victor akaipambania kesi ya Mary ikaisha, na sasa wanaishi kama mume na mke. Na huo hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa. Chao.